Alhamdulillahi alhadi ila rashad wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi ashabil amajid. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ndugu zangu Waislamu, muridi wenzangu na sio kwa muridi, tuliokusanyika katika eneo kama hili kwa ajili ya kuja kumtakia rehma na kumtakia maghfira shekhe wetu, kiongozi wetu Sheikh Muhammad bin Nasir bin Abdullah al-Qadiri. Kwa hakika ni bahati kubwa, ni bahati tuliyoipata kuwa sisi ni miongoni mwa watu walioko chini ya mtu kama huyu ambaye akhlaqi zake ni kama hizo ambazo mnazisikia, mwenendo wake ni kama huu ambao mnausikia, ni mwenendo uliokuweko ni maridhawa, ni tabia zilizokuweko ni nzuri, na ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innakum lan tasa'u nasa biamwalikum, nyinyi hamuwezi kuwashinda watu kwa mali. Kadiri utakavyokuwa unachuma ili uwe ni bwana, basi juu kuna mtu ambaye ana kipato cha zaidi. Kwa kadiri utakavyojitahidi kwamba wewe uwe katika hali gani, basi juu kuna watu ambao kipato chao ni juu zaidi kuliko kipato chako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo akasema, walakin fasauhum bi akhlaqikum, washindeni watu kwa tabia zenu njema mlizokuwa nazo. Al-Habib Umar bin Sumait radhiallahu anhu anasema, katika meza yetu kuna kila aina ya chakula. Muradi wa chakula, anasema kwamba katika ukoo wetu, katika familia yetu, katika kikundi chetu kuna kila aina ya hitajio ambalo mwanadamu analihitajia. Lakini hayo yote tumeweka nyuma, tulichokitanguliza ni akhlaqun, ni tabia njema. Hakuna kitu kilichokuweko ni bora ambacho Mwenyezi Mungu amempa mja wake kuliko tabia iliyokuweko ni tabia nzuri. Na huu ndio wasifu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, wa innaka la ala khuluqin adhim. Angalia wale watu wa ala, imeingia inna ambayo imekuja harfu taukidi, innaka, alafu ikaja la ala, ikaja kwamba lamul muwatti'atu lilqasamin ala khuluqin adhimin. Angalia kwamba ubora na umuhimu na fahari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyoipata ni kwa sababu ya tabia yake njema aliyokuwa nayo. Na sisi tumeamrishwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na mawalii nao mwenendo wao ni mwenendo wa kuwaiga mitume na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumekusanyika kada tofauti, watu aina mbalimbali, wanawazuoni wenye ilmu na wasiokuwa na ilmu na watu wa kawaida, tumekusanyika chini ya kivuli na bendera ya Sheikh Muhammad bin Nasir bin Abdullah al-Qadiri. Kwa nini tukusanyike mbele ya mtu kama huyu? Hana historia kama historia nyinginezo ambazo ni maarufu. Hakuwa na darasa msikitini akitoa Jalaleni. Alikuwa akitoa Jalaleni msikiti fulani. Eti alikuwa akitoa Jalaleni msikiti fulani. Hakuwa ni mtu ambaye ana mahitaji yanayohitajiwa ni watu wa dhahiria. Alikuwa ni mtu wa kawaida tu ukimwangalia kwa dhahiri. Lakini tumelazimika tufanye hivyo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake ananadi mbinguni kuwaambia malaika kwamba mimi ninampenda mja wangu na nyie mpendeni. Sheikh Muhammad bin Nasir radhiallahu anhu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya sisi kukusanyika na kukubalika na kupendwa ni ishara kwamba huu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Al-Imam bin Jariri katika tafsiri yake anasema Wakunu maa sadiqina, maana asadiqina kunu maa ahli alwilaya. Ya ayuhalladhina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqina, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na iweni pamoja na asadiqina. Asadiqina ni kina nani? Ibn Jarir anasema ahlul wilaya, yani kunu ma ahli wilaya. Sisi kuwa karibu na kuwa pamoja na kuwa chini ya bendera ya mtu kama huyu ndio maelekezo ya kidini. Hata mtu ikiwa amesoma vipi, ana ilmu ya namna gani, muda ya kuwa hajawa chini ya ahlu tasawufi na ahlu tarika akamwelekeza, bado hajafuata maelekezo, kwa sababu ilmu ya tasawufi ni fardhi, kama namna alivyosema al-Imam al-Ghazali akasema kwamba wa ilmu tasawufi fardhun ainin, ile talabu lilmi faridatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ni faradhi juu ya kila Muislamu, kwamba ni wajibu juu ya kila Muislamu, miongoni mwayo ni ilmu tasawufi. Imam Ghazali anasema idh la yakhlu nafsun anil kaduratin illa al-anbiya, haitakati nafsi, hakuna nafsi ambayo kwamba haina matatizo isipokuwa nafsi za mitume salawatullahi wasalamuhum alaihim ajmaina. Ndugu zangu, sisi kukusanyika chini ya Sheikh Muhammad bin Nasir bin Abdullah al-Gadiri, haya ni maelekezo ambayo kayasema al-Imam At-Tayyibi katika hashia ya Azamakhshari, ambayo hashia yenyewe ni kwamba Al-Kashaf. Katika hashia ya Al-Kashaf anasema la yanbaghi lilalimin walau tabahhara fil ilmi wa kana faridan fi asrihi an yaktania biilmihi. La yanbaghi lilalimin walau tabahhara fil ilmi an yaktania biilmihi, haitakikani kwa yule ambaye kasoma, ajapokuwa yeye ni bahari, anajua kila kitu, tafsiri zote anazijua, fiqhi zote anazijua, haitakikani kwake yeye walau kana faridan fi ahli asrihi, ajapokuwa kwamba yeye kwa zama zake ndiye shekhe peke yake. Haitakikani kwa mtu hata kama awe kasoma vipi Dar es Salaam kwamba yeye ndiye shekhe peke yake, ndiye shekhe peke yake, lakini ikiwa bado hajashikana na watu wa tarika, akawa chini ya watu wa tarika, bado hajawa shekhe. Humwangalie Nabii Musa aliyokuwa ni mtume, pamoja na utume wake hakutosheka mpaka wa chini ya Hidhri, utakuja kwa pango pakavu. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, manzila alikuwa nao Nabii Musa alayhi salam, ulul azmi, yeye Nabii Musa kaingia chini ya Hidhri. La yanbaghi lilalimin walau tabahara wa kana faridan fi asrihi an yaktania bima alamahu, haitakikani. Anasemaje At-Tayyibi? Anasema kwamba innamal wajibu alayhi, innamal wajibu alayhi, jumlatul ismiya yadullu ala thubuti. Innamal wajibu alayhi, lililokuwa ni wajibu kwa msomi, sio wewe usio kwa msomi, mtu wa kawaida, wewe njoo chini ya shekhe. Hawa mashekhe waliosoma, hawa wanaojiona wana ilmu, maelekezo yanayotolewa ni mabwana wakubwa wasomi zaidi, wanasema innamal wajibu alaihi, lililokuwa ni wajibu kwa kila msomi ni nini kwa wajibu? An yajtamia bi ahli tariqata, akusanyike awe pamoja na watu wa tarika. Innamal wajibu alayhi, alim mwanazoni, kila mwanazoni hata akiwa ana ilmu ya namna gani, lakini innamal wajibu alayhi alijtimau bi ahli tariqa, iliyokuwa ni wajibu kwake yeye ni lazima akusanyike na watu wa tarika. Watu wa tarika ni kina nani? Tarika ni nini? Tarika amegusia al-Imam Jurjani katika taarifati, akasema kwamba asairatun mukhtasatun bisalikina. Atariqa asema kwamba ni asairatun, akaigusia tena akasema kwamba atariqatun ibaratun an marasimi al-ahkam at-taklifiyya ash-shar'iyyah allati la rukhsata fiha. Najua kwamba asilimia kubwa ni watu wa kawaida, hanoyasema kwa Kiarabu na wapatabu, lakini na wao wana haja ya kuelewa ninasema nini. Nikiwa kama mwalimu, kazi yangu tangu nina umri wa miaka 20 ni mtu wa kusomesha chuoni mpaka leo, basi ni wajibu wangu niyafanue mambo kama haya. Jurjani anasema twarika, anasema kwamba atarika asairatun mukhtasatun bisalikina, Ni mwenendo unaowahusu watu walioifuata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asairatun mukhtasatun bisalikina, ni mwenendo maalumu mukhtasatun bisalikina, unaowahusu asalikina. Asalikina ni kina nani? Salikina ni kina nani? Asalikina ni kina nani? Hawa wanaitwa asalikina ni kina nani? Anasema kwamba asalikina ni wale kwamba yaqtauna almaqami bilhali la biilmihim, ni wale ambao wanakata masafa, wanapanda daraja kwa hali zao, sio kwa ilmu zao. Tunarudi kule kwa kwanza, wanayakata masafa, wanapanda daraja kwa mujibu wa hali zao, si kwa mujibu wa ilmu zao. Tofautisha baina ya hali na baina ya ilmu. Hali ni mauhubi, ilmi ni kasabii. Naeleweka nikisema hivyo eh? Kwamba hali ni mauhubi, ni kwamba ilmu ni kasabii. Sasa asaliki nani? Man yaktau, ni yule ambaye kwamba yaktau almaqama biahwalihim, ni wale ambao kwamba wanakata makamati kwa hali zao. Makamu ni nini? Makamu, ukisikia makamu ni nini? Makamu ni istifai alhuquqi bitamamin. Maana makami, mtu ambaye sahibi almaqami ni yule ambaye kwamba istawfa alhuquqa bitamami, ni yule ambaye kwamba ametekeleza haki za Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Huyo ndo sahibi al-makami, anazifuatilia haki za Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu kamili. Kwa ibara nyingine aliposema kwamba, alipokuwa akiarifisha tarika ni nini, akasema kwamba atarika ibaratun anil marasimil al-ahkami taklifiyati shar'iyyati la rukhsata fiha. Tarika ni maneno yanayofahamisha kwamba ni ule mpangilio wa kufuata hukumu za Mwenyezi Mungu na kufuata sheria za Mwenyezi Mungu pasi na kufuata ruhusa. Pasi na kufuata ruhusa vipi? Tarika ni kufuata mambo ya Mwenyezi Mungu pasi na kufuata yale mambo yanajuzu yanajuzu. Hichi kinajuzu, hichi kinafaa, hiki kinafaa, hiki kinafaa. Tarika ni kufuata wajibu, tarika ni kufuata sunna, tarika ni kufuata fardhi. Hii ndio tarika. Sio tarika kwamba wanasema kwamba hiki kimekatazwa huku, lakini kule imamu fulani anasema hichi kinafaa, kwingine anasema kwamba je, kuoa mkono mtu inafaa? Anasema kwamba ndio inafaa kwa sababu imamu fulani anasema kwamba inafaa kuoa mkono. Kuna maana kwamba tubadilishe madhhabi kwa sababu ya kuoa mikono. Eti watu watoke katika madhhabi, waache madhhabi, kama ni madhhabi ya Imam Shafi, waache madhhabi ya Imam Shafi, waingie katika madhhabi mengineyo kwa sababu ya kufuata hizo aqwali ambazo ni aqwali dhaifun, ambazo kwamba zina nguvu. Kwa hiyo mipangilio na utaratibu wa tarika, tarika ni kufuata sheria za Mwenyezi Mungu na hukumu za Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu, pasi na kufuata vile vimambo ambavyo ni rukhsa rukhsa, ambayo tumeelekezwa kwamba la yanbaghi lilalimi law tabahara wa kana faridan fi asrihi an yaktania biilmihi innama alwajibu alayhi alijtimau bi ahli tarika. Lazima mtu akusanyike na tarika. Nini faida ya nini? Kwa sababu gani? Liyudilluhu ila tariqin mustaqim, ili wapate kumwelekeza katika njia iliyonyooka. Liyudilluhu ila tariqin mustaqim, ili wamwelekeze katika njia iliyonyooka. Sasa mtu Qur'ani anasoma, hadithi anasoma, ni nini ambacho anakitajia? Wakati akisoma Sahihi al-Bukhari anamwambia Mtume kasema hivyo, akisoma Sahihi Muslim anamwambia Mtume kasema hivyo, akisoma Ibn Majah anamwambia Mtume kasema hivyo, akishika Jalalaini tafsiri za Qur'ani zinamwambia. Sasa kuna haja gani mpaka awafuate mashekhe wamwelekeze? Lengo lake takuwa ni nini? Faida yake takuwa ni nini? Kwa sababu akasema kwamba liyudilluhu ila tariqin mustaqim, maana wampe mpangilio mpaka afike, maana wampe utaratibu mpaka afike. Afike wapi? Afike katika kuikontroli nafsi yake, kuyafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyataka. Afike wapi? Afike katika mushahada wa tajalli, aweze kufika katika mushahada na tajalli. Kwa upi? Kwa utaratibu atakaopangiwa. Taratibu ziko aina ngapi? Kuna tartibi shar'iyyatin na kuna tartibi lislahi alhaliya. Naeleweka? Naeleweka? Kuna tartibi shar'iyya, kuna taratibu za kisheria, kuna taratibu za islahi alhali. Sheikh Muhammad Nasr akasema msiswali misikiti ya wanawake. Hii ndio tarika yake. Lakini si sema ju'ilat sala, sema kwamba ju'ilat liyal masjid tahura, ju'ilat liyal ardu tahura na masjidan. Mbona mnakhalifiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama? Wewe muridi, hili ni katika mlango wa islahi alhali, Kwa sababu huwezi ukataahal, huwezi ukawa pale mahala ambapo unataka wewe ufike, lazima ufuate masharti uliowekewa, na haya masharti ni masharti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama asema kwamba wama fa'altuhu min amrin, sikulifanya hili kwa maelekezo yangu mimi mwenyewe. Inna ma fa'altuhu, si Suratul Kahfi hiyo, wama fa'altuhu min amri, yasemaje? Wama fa'altuhu min amri inna ma fa'altuhu, sikulifanya hili kimimi kama mimi. Tukirudi kwa maana hiyo kwamba lazima mtu afuate mashekha tarika liudilluhu ila tariqin mustaqim, ili wapate kumuongoza katika njia iliyonyoka. Ni wajibu sisi tuwafuate mashekha wa tarika ili watupeleke katika njia ambazo zimenyoka. Tukisha kuingia katika njia zilizonyoka, faida yake inakuwa ni nini? Faida yake anasema liyakuna mimman yuhaddathu fi sarairihim, apate kuwa ni katika wale watu ambao wanapewa ilhamu nyoyo zao. Liyakuna mimman yuhaddathu fi sarairihim, wapate kuwa hao ni katika watu ambao wanapewa ilhamu katika nyoyo zao. Limekuja tamko la sarairi, maana ya kuja maana sarairi haikuja liyakuna mimman yuhaddathu fi qulubihim, kwa sababu moyo ukisafika unaitwa siri. Chanzo cha moyo unaitwa nafsi. Kiwango cha pili cha moyo unaitwa akli. Kiwango cha tatu cha moyo unaitwa kalbu. Kiwango cha nne cha moyo unaitwa arruhu. Kiwango cha tano cha moyo unaitwa sirri. Ndio Sayyid Abdul Qadir Jilani akasema ana sirrul asrari. Akasema ana sirrul asrari, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwamba ni safatul anbiyai, Mtume ni safatul anbiyai, na Sayyid Abdul Qadir Jilani akasema kwamba ana sirrul asrari, mimi ndio kiini cha roho zote katika zile roho za juu iliyokuwa imesafika. Liyakuna, apate kuwa mimman yuhaddathu fi sarairihim. Ni lazima mtu aweze kuifuata tarika, baada ya kuifuata tarika apate kufikia lengo. Lengo kubwa ni nini? Lengo nafsi yake apate kusafishika, apate kuingia katika ulimwengu wa ilhamu, na apate kuingia katika ulimwengu wa kukatazika, na apate ingia katika ulimwengu wa kuelekezeka na kuonyeka kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, namna kama alivyosema huyu al-Imam al-Ghazali, idh la yakhlu nafsun, maana kwamba haiwezekani nafsi iwe itakuwa ni yenye kutakata na kasoro zote ambazo zimeumbiwa mwanadamu. Lazima mwanadamu awe atafuata utaratibu wa kitarika. Huu ndio ambao kwamba utamsaidia yeye kwa baraka na maelekezo yaliyo kwa kitarika, ndiyo atakamfanya yeye awe ni watu katika watu waliokuweko sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, maneno ya kuzungumza ni mengi, lakini kubwa la kusisitiza, nyinyi muridi wa shekhe, mnapokuwa nje ya mazawia hamfuati shekhe. Nyinyi muridi wa shekhe msiwe wanafiki. Allah Allah, msiwe wanafiki. Muridi wa shekhe, fuateni tarika ya shekhe. Tarika ya shekhe si kitu kilichobuniwa kwa hawa nafsi, wala tarika ya shekhe haikubuniwa kwa ufahamu wake alivyofahamu wa kibinadamu. Tarika ya shekhe ni tarika yenye maelekezo yaliyokuwekwa ni madhubuti. Anasema yule Said Abubakar bin Salim, wahdhar an tubiha itba hawana in aradta ridana, itba hawana in aradta ridana, wahdhar an tubiha sirrana lisiwana, aw ma alimta bi annana ahla alwafa wa muhibbuna ma zala tahta liwana. Kwamba ukifuata mwenendo ambao ameuweka Sheikh Muhammad bin Nasoro, ukifuata mwenendo ambao ameuelekeza Sheikh Muhammad bin Nasoro, wewe ndio itakuwa umeingia katika lengo, kwa sababu kila shekhe ana malengo aliyokuweko nayo. Kila shekhe ana malengo, na malengo ya shekhe kwa muridi ni kuwafikisha. Maana ya kumfikisha mtu ni kufaulu yule mtu kuondokwa na hijabu. Kila shekhe ana malengo. Yule shekhe kwamba ana muridi, kila muridi ambaye yuko chini ya shekhe, yule muridi ambaye yuko chini ya shekhe, na lengo la shekhe ni kuwafikisha watu kwa Mwenyezi Mungu. Nini maana ya mtu kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu? Maana ya mtu kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu ni kufikia mahala ikawa lile kumbi la moyo limefulika. Naeleweka? Lile kumbi la moyo, kile kifuu cha moyo kwamba kimefulika, akawa pale mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa man atallaha biqalbin salimin. Kwa hiyo Mausia yangu na masisitizo yangu kwamba tufuateni maelekezo yale ambayo kaelekeza shekhe, ijapokuwa wewe unaona kwamba yanakindana upande fulani, lakini hii ndio tarika yako. Fuata hii kwamba ndio tarika yako. Kama unaitaka tarika hii, fuata maelekezo aliyokuwekea shekhe, fuata vitabu alivyoviweka shekhe. Tushikamaneni, kwa sababu kuna wengine tunawafundishwa akifika makwao si wenzetu, ni wanafiki. Tunakaa nao akifika makwao kwa mwenendo wao sio mwenendo wetu. Tuweni wakweli, wattaqullaha wa kunu ma'a sadiqina, iweni pamoja na watu ambao ni wakweli. Tumfuateni shekhe, kwa sababu kumfuata shekhe ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mimi pia si mtu ambaye nilijiandaa na kuzungumza, nimekuja kukamatiwa tu. Kwanza nina tabia sipendi kusema, na nyinyi mnanijua siende katika hafla nyingi. Kwa sababu gani? Nakimbia kusema. Hiyo ndio siri. Mkiniona kwamba sende katika mahafla, maana kwamba sipendi kule kusema. Jambo la kusema sipendi, pamoja na kwamba watu wanahonga ili waseme, mimi ninakimbia ili nisiseme. Hii jambo la kusema kwamba si mahaba yangu kabisa, ni kitu ambacho sikiwezi kusema, kwa sababu unachokisema, ya ayuhalladhina semaje, lima taquluna ma la tafaluna, huenda ukasema ambacho kama ni mzigo mbele ya Mwenyezi Mungu kwako wewe. Kwa hiyo ukisema uwe ni mtu ambaye una tahadhari. Kwa mimi nimeingizwa katika mazingira ambayo sikujiandaa. Kwa hiyo mkiliona jema niombeeni Mwenyezi Mungu, mkiliona ambalo si jema niombeeni kwa Mwenyezi Mungu anisamehe. Ikiwa niliyoyasema yanafikiana na sharia lakini wewe hayakupendezei, basi muombe Mwenyezi Mungu akujalie ni katika watu ambao kwamba wanayapenda yale ambayo yanafikiana na sharia. Kwa uchache haya ndio asema, najua muda umekuwa ni mrefu, wengine mikojo imewabana hapa kupita kiasi, kutokea wakati huo mpaka sasa hivi lazima kwamba hali zao si kawaida. Ni vizuri kwamba tufupishe maneno ili aweze kujisaidia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.